Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Ukimwona Diamond kwenye biashara usidhani anafanya for fun ama ili apate fedha tu, bali ni miongoni mwa tageti yake kubwa kwa kipindi kijacho ambacho anafikiria kuacha mziki. Amedai ya kuwa hana plani za kuimba mziki milele wala kuzeeka na mziki, bali itafika kipindi ataachana na mziki, ila plani zake ni kuzeeka akiwa mfanyabiashara tajiri, mfanyabiashara mwenye fedha, mfanyabiashara aliyewekeza zaidi. Hayo amezungumza siku ya leo alipopata nafasi ya kuchangia kwenye mjadala ambao ulikuwa ukizungumzia biashara za muziki wa Bongo Flava haswa kwenye upande wa digital, na yeye akatolea mfano namna pia ambavyo amekuwa akichungulia soko jingine ama kupitia ule ule mziki na kile anachokipata kwenye mziki na kukiwekeza kwenye hata biashara nyingine.
Kiukweli ustari samani sasa hivi mimi muoga sana kuja katika sehemu kama hizi, kwa sababu ukiongea unaonekana unatamshauzi au unaonekana kama unajifanya unajua, lakini tupo kwa sababu hii industry sisi wengine muziki hauwezi kuimba milele. Mimi sina plani ya kuimba milele, sina, na ndio maana naekeza sana. Yaani mimi sina plani ya kuimba milele, mimi na plani zangu, mimi ndoto yangu nataka tu niwe mfanyabiashara mwenye fedha nyingi, basi hiyo itanisaidia inatosha. Kwa hiyo mimi kila siku natengeneza mikakati yangu ya kufanya, lakini miongoni mwa sehemu ambayo biashara yangu kubwa kwenye mambo ya muziki. Sasa ikiwa industry in general haitengenezi fedha, hiyo ndoto yangu haiwezi kufanikiwa. Mimi sina ndoto ya kuimba milele, kwa sababu ukilazimisha kuimba sana utakuwa tena unatengeneza vichekesho. Nyimbo mbaya, wanakuja watoto wadogo wakitoa hiti, wanachukua kijiji, wewe tena unadhalilika. Mimi kudhalilika kwa staki. Kwa kwenye wakati wangu mdogo niliokuwa nao na utumia katika namna vipi tunafanya tutengeneze industry itengeneze fedha. Na katika kutengeneza fedha, kwanza kama sisi wasanii kupushi hizi platform ambazo kweli zina fedha, ambazo hata baadaye ukikaa mtu unawezekana kwa mwandishi tu kwa unapata pesa yako nyingi. Mimi nafikiri katika upande wa dijitali nimeizungumzia kama kiwanda chingine, na 80 nimeingiza topic zingine, lakini tu katika kujenga.